What's up, what's up everybody? What's not happening and what's happening in YouTube? Imekuwa siku nyingi sana baada ya kupatana, kuzungumza, kufahamiana hali zetu papa hapa Yona Reports. Tuiangazie na kuyaona kweli ni yepi ambayo yanafanyika, yanafanywa na kutendwa na wasanii wetu ambao tunawaenzi, tunawakubali na kuwapenda kwa kazi ambazo wanazifanya. Nadhani kama sijakosea ni mwezi mmoja peke yake kipindi ambacho Vinny walikosana na GEE Nganga na kila mtu kwenda zake. Lakini siku ya jana tumemuona Vinny Flavour na kaka yake ambaye ni Mesesi. Sijui kama unaikumbuka beat sound ya Bahati akisema, yani kwenye nyimbo zake zote, wimbo ukianza unasikia tu Mesesi. Yes, ndiye na ambaye namzungumzia ambaye ni kakake Vinny Flavour. Now, what's happening in YouTube? Vinny na kakake Mesesi jana tumewaona wakitembea sehemu ya Mombasa na kujinyakulia mnyama mmoja ambaye ni Mazda CX-3 KDT 414S. Yaani mwezi mmoja tu baada ya kukosana na mpenzi wake GEE Nganga, Vinny Flavour ameingia kwenye shop na kununua gari aina ya Mazda akia nani. Sasa sijui GEE Nganga ndiye aliyekuwa akimzuia Vinny kutonunua gari ama Vinny ndiye alikuwa anataka wakosane na GEE Nganga ndo anunue gari. Lakini yote tisa kumi, kuanzia sasa tunamuhesabu Vinny Flavour kama mmoja baadhi ya wanaume wanaomiliki magari papa hapa Kenya. Yaani ameingia kwenye hicho kikundi cha wanaume ambao wanamiliki gari hapa Kenya. Najua una maswali kwamba Vinny Flavour tulikuwa tukimuona akiendesha magari tofauti tofauti, lakini pia nikufahamishie kwamba hayakuwa magari yake, yalikuwa magari ya marafiki zake kama Biko na Commentator. Hii ni Yona Reports.